Zaidi ya miezi 7 baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 ambayo yalizua vita huko Gaza, maoni ya umma ya kimataifa yanaonekana kuwa ni ya kugeuka. Mshikamano wa awali ambao Israeli iliupata baada ya shambulio la Hamasi umesababisha maandamano makubwa na ukosoaji mkali hata kutoka kwa nchi washirika wa jadi. Mateka wengi wa Israeli waliotekwa nyara na Hamasi hawajulikani waliko, wakati viongozi wa jeshi wa kundi la Kiislamu la Palestina kama Yahya Sinwar wamejificha chini ya ardhi ili kuepuka mashambulio makali ya kijeshi yaliyoamriwa na serikali ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika ukanda wa Gaza. Kwa juu juu, hata hivyo, zaidi ya Wapalestina milioni 1 wamekimbia makazi yao na zaidi ya watu 35,000 wamefariki kwa mujibu wa mamlaka ya afya ya Gaza kufuatia mashambulizi ya Israeli ambayo yamesababisha sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza kuwa magofu matupu. Hii imesababisha, pamoja na mambo mengine, maandamano katika vyuo vikuu katika mitaa ya miji kadhaa duniani, kutambuliwa kwa taifa la Palestina na nchi za Ulaya kama Spain, Norway pamoja na Ireland, na kesi za kisheria mbele ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ya ICJ na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC, ambapo Israeli inatuhumiwa kwa mauaji ya kimbari pamoja na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Kuhusu kuzorota kwa vita huko Gaza, BBC Mundo ilizungumza na Alon Pinkas ambaye aliwahi kuwa ni mkuu wa majeshi chini ya mawaziri wanne wa mambo ya nje wa Israeli na kushiriki katika mazungumzo kati ya Israeli pamoja na Palestina yaliyofuatia mkutano wa Camp David wa mwaka wa 2000. Pinkas, ambaye pia alikuwa ni balozi na balozi mdogo wa Israeli mjini New York, ni miongoni mwa watu wanaokosoa namna vita hivyo vimekuwa vikipiganwa, na katika mahojiano hayo anaonya kuwa iwapo Netanyahu atadumisha sera ya sasa, nchi yake itazidi kutengwa vibaya. Naam, mambo mawili yalitokea. Ya kwanza inahusu ulipizaji kisasi wa kijeshi unaofanywa na Israeli. Ninaweza kueleza sababu, naweza hata nakwambia kuhalalisha hisia, lakini usawa umeendelea kwa muda mrefu sana, na kabla ya kujua, wiki 3 au 4 baada ya Oktoba 7, ulimwengu ulionyeshwa matukio ya uharibifu, mauaji pamoja na vifo vya raia, mashambulizi ya kiholela dhidi ya Gaza na kufuatiwa kwa uvamizi mkubwa wa Israeli wa ardhini kaskazini mwa Gaza. Na ghafla tu watu walianza kusahau kilichosababisha haya na kile Hamasi ilichokifanya tarehe 7 Oktoba, na walichokiona kila siku ni uharibifu wa Israeli wa Gaza. Hilo ndilo lililobadilisha maoni ya umma. Jambo la pili lililotokea ni kwamba baada ya muda watu walikumbuka hali iliyokuwepo hata kabla ya tarehe 7 Oktoba, kile ambacho watu wanaona kuwa ni uvamizi wa Israeli wa ukingo magharibi wa mto Jordani na kuizingira Gaza, na watu hasa waliohusika zaidi kisiasa waliona kama ni uthibitisho huo ni wa uhalali zaidi kwamba Israeli ni dola la kikoloni ambalo inapuuza kabisa maisha na matumaini ya Wapalestina. Serikali ya Israeli haikubaliani na wazo kwamba inaendesha vita hivi bila uwiano. Je, unakubaliana na vita hii kama ni vita isiyo na uwiano? Naam, naamini ingefaa kushughulikiwa kwa akili zaidi, na hicho ndicho kiini cha ukosoaji wa Marekani kwa Israeli, ikiwa vita vyenyewe ni vita vya haki na matumizi ya njia za kijeshi yanafaa. Upeo mkubwa wa muda umekuwa ni mwingi sana. Iwapo Israeli ingefaulu baada ya miezi miwili, labda mitatu, kuiangamiza kabisa Hamas huku ikijaribu kupunguza vita, angalau ipigane kwa umakini na kwa dhati kujaribu kupunguza vifo pamoja na raia, Basi nadhani ulimwengu ungeelewa na kuvumilia yaliyotokea. Ukweli ni kwamba imepita karibu miezi 8 na hakuna mwisho unaonekana mbele. Afrika Kusini imefungua kesi dhidi ya Israeli katika mahakama ya ICJ. Uturuki nayo imesitisha biashara kati ya nchi hizo mbili. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeshindikiza kutambuliwa kwa taifa la Palestina. Maandamano yanafanyika katika miji pamoja na vyuo vikuu vingi dhidi ya Israeli, na hata serikali ya Marekani imesimamisha kwa muda utoaji wake wa msaada wa silaha fulani. Na sasa mwendesha mashtaka wa ICC ameomba haki ya kukamatwa Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Gallant. Je, Israeli iko katika hatari ya kuwa taifa lililotengwa? Inategemea na Israeli, inategemea kama kuna mabadiliko ya sera maalum. Serikali iko madarakani na Netanyahu ni waziri mkuu. Sioni jinsi siasa itabadilika hapo. Sidhani Afrika Kusini itafaulu katika ICJ kwa sababu wanabishana kwamba haya ni mauaji ya kimbali na kwamba lazima idhibitiwe kuwa kulikuwa na nia ya kufanya mauaji ya kimbali, itakuwa ni ngumu sana. Hata hivyo, tukichukua maswali yote ulioibua na kuunganisha dots zote, tunapata taswira mbaya ya nchi ambayo bado si ya uhakika na ukabila, lakini inabidi kutengwa na kuelezwa. Hivi majuzi ulisema kuwa Israeli ilikuwa taratibu kuelekea kuwa taifa lililotengwa. Yes, ni sahihi ikiwa sera zitaendelea, ikiwa mwelekeo huu wa kisiasa utaendelea. Kwa bahati mbaya, hii ndiyo njia itakayoelekea. Ukweli kwamba Israeli haijafanya na kwa kweli ikikataa kuwasilisha sera ya baada ya vita vyake kuihusu Gaza. Ukweli kwamba Israeli ilisema haitakaa Gaza, lakini ukweli kwamba imekaa Gaza, ukweli kwamba Israeli haifuati ushauri wa Marekani. Unaongeza vitu hivi vyote pamoja na unaona mchakato wa kile unachokiita kuwa ni mtu aliyetengwa taratibu. Naam, hiyo ilikuwa ni moja ya nukuu zake Netanyahu. Alisema Israeli itaendeleza vita hata kama italazimika kufanya hivyo peke yake. Ni ujinga, huwezi kufanya hivyo peke yako. Yeye ndiye mwenye kiburi, lakini wakati huo huo hawezi. Anajua hili haliwezi kufanywa na anasema kuhusu matumizi ya ndani ya Israeli. Sababu pekee anazosema ni sababu za kisiasa tu. Je, baadhi ya watu wanataja ugumu wa kupata msaada wa kibinadamu kwa Gaza kama ni ishara ya ukosefu wa huduma wa Israeli kwa raia wa Gaza. Unawaambia nini? Kulikuwa na ukosefu wa huduma kwa uharibifu na maumivu ambayo Israeli iliyapata mnamo Oktoba 7. Ni baada ya shinikizo kali la Marekani ndipo Israeli iliporuhusu msaada huu wa kibinadamu kufika. Na nadhani unajua kuwa Israeli haiwezi kumudu kuendelea kuonekana kama ni nchi inayozuia misaada ya kibinadamu. Ukweli kwamba Netanyahu haonekani kukubali mamlaka ya Palestina inaongoza Gaza, operesheni ya sasa ya Rafah, na ukweli kwamba serikali yake haionekani kuwa na uwezo au iko tayari kumaliza mashambulio dhidi ya Palestina katika Ukingo wa Magharibi na Mto Jordani ni mambo yanayotumiwa na wakosoaji wa Israeli. Wanasema kwamba Israeli inataka kuteka maeneo yote kutoka katika mto mpakani mwa baharini. Ni ujinga. Maoni ya umma yanapinga, hayawezi kuwa na ukweli. Ni vitendo, na unachosikia kutokana na wanasiasa wa mrengo wa kulia ni upuuzi tu. Haitatokea. Ninaelewa wakosoaji wanaotumia hii kama ni suala la kuipinga Israeli, lakini hilo halitafanyika.